Naitwa Emmanuel John Mkongo, mkurugenzi halmashauri ya mji wa Bunda. Leo ni siku ya mwisho ya mwaka 2023, yaani tarehe 31 Disemba. Kwanza kabisa kwa nafasi ya pekee nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika siku ya leo, ambayo baada ya masaa machache tutaingia mwaka mpya 2024. Kwanza tumshukuru sana Mungu kwa baraka na neema zake katika kutekeleza majukumu yetu ya utumishi ya kila siku, ambapo tumefanya mengi na tumepata mafanikio mengi. Lakini swala la pili au shukurani za pili, tumshukuru sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutuwezesha kupata miradi mikubwa katika halmashauri yetu ya mji wa Bunda. Mradi mkubwa wa hospitali, lakini kuna ujenzi wa shule mbili mpya za msingi, lakini tuna ujenzi wa shule mpya ya sekondari ya Bunda mjini. Shule zote hizo zimekamilika na kuanzia mwaka mpya ambao unaanza leo usiku, hizo shule zitapokea wanafunzi. Lakini tulikuwa na miradi mbalimbali ya madarasa, miradi ya zahanati za kutosha tu, tuna zaidi ya zahanati kama 5-6 tulipata, lakini vile vile na mwanzoni mwa mwaka wa fedha huu vile vile tuliidhinishiwa kupokea ujenzi wa zahanati 4. Kwa hiyo yote hayo kwetu yamekuwa ni mafanikio makubwa sana. Kwa nafasi ya pekee vile vile ni washukuru sana watumishi wa halmashauri ya mji wa Bunda kwa kiasi kikubwa kwa ushirikiano wao na kuhakikisha kwamba tunatekeleza majukumu yetu kwa ufanisi, lakini vile vile kuhakikisha kwamba majukumu tuliyopewa tunayafanya kwa tija na kupata mafanikio makubwa. Vile vile niwashukuru sana wananchi wote wa halmashauri ya mji wa Bunda kuanzia ngazi za mitaa, kata. Kwa kiasi kikubwa wameshiriki kikamilifu katika kuhakikisha tunapata mafanikio makubwa katika utekelezaji wa miradi, lakini katika shughuli zote za kiuchumi na kijamii ambazo kwa kiasi kikubwa zimechangia kiasi kikubwa sana kwenye maendeleo ya taifa letu. Kwa mwaka ambao unategemea kuanza 2024, niwatakie kila laheri katika huo mwaka mpya, na ni mategemeo yetu sote kwamba tutaongeza zaidi kasi ya kufanya majukumu yetu, watumishi wote, lakini tutafanya majukumu yetu kwa kuhakikisha kwamba tunayafanya kwa uzalendo mkubwa, kwa uaminifu, uadilifu na weledi, ili tuweze kupata mafanikio makubwa sana kwa mwaka huo utakaoanza. Niwatakie heri ya mwaka mpya 2024.